Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast.
Karibu kwenye Swahili Dishes Podcast. Naitwa Faiza na mwaka huu ni nuia nugia.
Mimi naitwa Mkamburi. You stress us, we disappear.
We are here, we are there.
We are everywhere.
Woyo, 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 we are back, back with a bang, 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 bang.
Just go back like we never left.
I miss doing this, my friend.
Yeah, hata mimi nimemiss ako kakitu kakusema, here, there, everywhere.
Ah, everywhere.
Lakini we mzima upo nyonyo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru Mungu, nakwambia niko hai. Enough is enough.
Mimi hata in fact nimesema nitakuuliza we mzima, afu unaniambia alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh.
I knew that's what you're going to tell me.
That's my signature, whatever.
That's your tagline.
That's my thing. Yeah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, nashukuru.
Kushukuru Mungu, wajua, muhimu muhimu.
Enyewe muhimu, muhimu, very very important.
Very important. Wewe uko bie?
Mimi niko BA. Niko BA.
Nakuona kitu cha all black mwenyewe, mtupio wa all black.
Niko Nyere. Kama kawaida, right? You already know.
But you know, you do be looking put together in black.
You know. In black.
Yeah.
You can never go wrong. Even when una siku mbaya, una siku nzito, wewe chukua tu black, vaa, toka.
Wrong with. Nakwambia. Ehe. Ndio maana mabuibui black yenyewe.
Yeah.
Most of them mabuibui black.
Ni kweli.
Ni vile watu siku hizi wamebadilisha, lakini ukitia ile black kidogo kamtandio nini nini, mishemishe zako mwanangu, eh?
Wewe umepunch. Lakini buibui ni ghali.
Eh, siku hizi.
Mimi siku naenda kutafuta buibui.
Ulikuwa wadai. Kuna ya mtumba, ngoja.
Uwe, dadangu.
Ulilipa shilingi ngapi? Uliambiwa shilingi ngapi? Labda
Siku, story nitakupigia siku nyingi.
ngoja, wajua labda ulionekana wewe si watu wa, wewe ni Mkristo, unaenda kuitisha lile buibui, watu wakaona ah, huyu hajui lolote.
Ehe. Hajui, sijui matype.
Labda wakakuovercharge. Huwezi jua. Lakini ukitaka buibui la maana from 3500.
Hilo nilinunua 8,000 mwanangu.
3500. Lilitoka Saudia, lilikuwa la kaje, lilikuwa bling bling.
8,000. Kwa bling, sijui nini, yani, na sisi tumepitia.
Lakini hizo fasi huwa zafika hiyo 8,000, hata 15 huwa zafika.
Hata kuna za mpaka 40, si ndio?
15, 40 ukitaka mabuibui yako. Lakini sasa siku hizi kile kitu kimekuja kusave uchumi ni ya mtumba.
Ni hibaya, habaya, hibaya.
Yale yamevaliwa kidogo kule Dubai, Saudia, alafu anafika huku ukilipiga pasi mwanangu, mtu anakuambia untoka Dubai.
Afu wakaleta sasa. Untingaluku.
Halo.
Haya.
Anyway, siku hizi nishajaribu mimi kununua hiyo ya Dubai 1525 hapo.
Ya mitumba. Aha.
Hiyo ndo bei.
Quality ile ile ama quality mimi nikivaia nguo ya 8.
Kwanza ndo utapata quality, kwa sababu kama mtu alitupa huko Saudia, yeye ona limechakaa. Likifika huku lipigwa pasi mwanangu, quality material.
Okay.
Eh?
Haya.
Kwa hiyo waweza kujaribu pia kama ni kutafuta, watakutafuta bei chini.
Okay. Kwa sasa kitu tunafanya sasa hivi, tunaanzisha a whole inaitwaje?
Ehe. Series.
Siri, ni siri.
Yani tuko Hollywood mwanangu.
Ita siri, siri.
Series.
Siri imejaa.
Ehe.
Na siri yetu ya leo, not siri ya leo lakini episode ya leo ni tunafanya question and answer session.
Question and answer ama
Sasa si ni wanaleta, okay, question and answer already ni kitu tofauti.
question and answer tunawapatia advice.
Hapo ni maswali yao, ni maswali yao.
Mnatupatia maswali yenu, mnatu DM pale social media at Swahili Dishes Podcast, Instagram, TikTok, wherever.
Ama email pia, unaweza ukatuma email.
Tutumie. Ama email, unaweza tumia email, uangalie pale social media. Ututumie masaibu yako.
Kama una masaibu,
Kitu chochote kama umepitia, yani sisi dada zenu, si mwajua tena.
hii sasa tutaita masaibu.
Masaibu.
It's very dark.
Lakini kila mtu ana shida. Saa ingine wazungu wenyewe wanasema a problem shared is a problem.
It's a problem half solved.
Yes. Kwa hivyo
Sisi Waafrika tunasema leta tudadavue.
tudadavue.
Tutadadavua matatizo yenu alafu tutafika kikomo.
Bas. Kwa hivyo
Tutafutia jina lakini we will look for a name. Alafu tutaipa jina. Hiyo simu ya kwangu.
Jamani shemegi, nakutafuta hivi.
Ananipigia sasa hivi nani huyu? Jamani, hajui mimi nipo busy.
Kumpikia. Upo bize, utaachwa mataani mwanangu.
Shauri yake nitampanga baada haya.
Aya, sasa let's start.
So let's start.
Lakini sasa hii ya leo ni kwa sababu mi nilikuwa mdaku. Ushasikia?
Okay.
Si mtu alinitumia ili swali, lakini kusikiza watu wanavyoongea nikajua wacha nimwambie Mkamburi hii story. Tumtatulie dada yetu kwa sababu according to ile story alikuwa ameumia sana.
Haya.
Sasa mimi juzi juzi tu mimi pale nilikuwa Mombasani, nimepanda matatu ya kutoka Bamburi tunaelekea wapi?
Let it go.
Town.
Sasa lakini kisha wajua kwenye matatu hakuna siri. Mtu akipigiwa simu utasikia kama laki zinatembea, kama watu wanapigana, you know.
Wala kudanganya, niko town naja.
Lazima utasikiza watu wa kudanganya. Ah, mimi nishafika Kongowea hapo basi. Bado yuko Barisheba kule ndani ndani. Haya, sasa kulikuwa na kijana na mdada pale. Wanapigana story.
Story.
Mimi nimekaa pale kiti cha nyuma. Yaani narushwa tu nikigongwa kule juu, lakini sikio nilikuwa nimelitega.
Sikio hapa tu.
Sasa huyu kijana alikuwa anamwambia yule mdada story kuhusu rafiki yao mmoja. Yule kijana alikuwa yuwasema sasa kuna rafiki yao mdada fulani alikuwa amepata mzungu. Si wajua tena mambo ya Mombasa. Sasa mzungu alikuwa kwenye yuwafanya kazi kwenye jeshi wa Amerika kule.
Emi kule mwenye mtu wa Army, Navy, nini nini.
Nakwambia mtu, hawa sijui kama ni Air Force ama Navy, alikuwa jeshi. Sasa si walipatana, ikawa long distance relationship. Wanapigiana masimu manini, wanaongea mtandaoni, mameseji mameseji, alafu kisha yule mwanajeshi kule alikuwa anamtumia kiji allowance 80,000 every month. Yani 80,000 kila mwezi.
80.
Yani kama mshahara.
Huo mzungu alikuwa kwa mafuta kweli, huo mzungu.
Nakwambia. Sasa si mahusiano.
Alikuwa mkubwa huko Navy.
Hata sijui, lakini wajua madola ukiconvert zile kwake pesa ndogo.
Wewe. Wazungu mwisho wanatumaga 5,000 dadangu.
Labda wewe utumiwa wewe 5,000.
Wallahi uliza.
Hata wapata miela huku nje wewe.
Wewe.
Vipi?
Na kwa Faiza na mimi na kwa hata kama kuna mtu anajua. Wazungu, mzungu ni mtu mgumu sana. So ukisikia mzungu anaweza ku afford kukutumia sijui 80, 50, 100K, huyo si mtu maskini.
Sasa si ilikuwa mahusiano basi naye watu wanapendana. Haya.
Ana hela, ana hela.
Labda alikuwa na hela. Yule mwanajeshi alikuwa na, tuseme alikuwa na hela. Kama iweza kutumia 800, $750 tuseme.
80. USD.
USD mwenyewe unakuja unafanya forex kule unabadilisha.
Kiwestern chako pa ndani.
Nakwambia. Siku hizi unasikiaga ni Sendwave.
Sendwave. Kuna mimi nimezipiga sana hizo.
Umezipiga?
Nimezipiga sana.
Mashallah.
Mambo yangu niulize nitakwambia.
Wenyewe. Haya, sawa. Western Union ilikwisha ama bado wanatumiaga?
Ampigwa ka Sendwave kake.
Sasa 80,000 every month.
80 Every month.
Na mahusiano alikuwa amefika zaidi ya mwaka. Kwa hivyo alikuwa anatia hela mwenyewe. Hata kazini si lazima angeenda kazini atafute kazi.
Alikuwa alipwa mshahara tu kulala.
Alipwa mshahara. Kama wewe ungefanyaje mwanangu? Sasa jipamba pamba, unaenda pale beach club, unakunywa juisi lako, unarudi kwako nyumbani. Sasa si mahusiano yakaendelea, akaona si tuko sawa. Alafu sasa kuna wakati yule mwanajeshi akamwambia mimi nataka nimepata leave, nataka kuja naja.
Naja. Naja kutoa mtambo kutu.
Sasa si si unajua mambo mengine lazima nayo shosti. Mwaka mzima.
Mwaka mzima.
Haya. Si yule mdada akasema sawa.
Sawa, njoo.
Njoo. Haya, sasa katika maandalizi ya welcome party akasema wacha nimpigie shosti wangu nini rafiki yangu, nimwambie nimuinvite lunch am meet shem lake mwenyewe wajuane, sababu mahusiano yanaendelea, harusi zita, you know.
Shosti.
Si mwanajeshi akaja, watu wakaenda lunch. According sasa yule kijana ndo anapeana ile story. Watu wakaenda lunch. Haya, haya, vipi, this is who, this so so, kuendelea hivi, kuendelea hivi. Si watu wakala. Ikafika mahali yule mwanajeshi akaona da, wacha mimi nifunguke. Wacha nifungue roho. Akamuita yule nini mdada akamwambia ngoja nataka kuambia kitu.
Mdada girlfriend.
Girlfriend sasa. Haya, dada girlfriend mwenyewe according to the story alikuwa mwenyewe kadamshi, light skin.
Mwenyewe anaona yeye ndo amepura.
Light skin, hata mkoroga haujui bei yake. Yaani natural, yeye ni light skin.
Aliyewaambia wazungu wampenda light skin ni nani?
Ha, ngoja, ngoja unaharibu story. Yule mdada
Mimi story sijui lakini najua wazungu,
wazungu, haya. So lakini huwa wana date wale ma biracial pia.
Nani?
Huwa wana date nini half caste.
Sasa biracial wewe Mwafrika mtu si atafute biracial kwao?
Haya, so akamwambia unajua nini, mimi tumejuana muda mrefu sana. Lakini si since I've met your friend here, she's the kind of woman I like because I like dark skinned women.
Ndololo.
Hapo hapo he did not mince his words apparently.
Ndololo.
Hakungoja, alisema sasa hapa ndo roho yangu nataka iwe.
Nimempenda huyu cheusi.
Nimempenda huyu Kabisa. Yani waona sasa, acheni kujichubua kwa sababu nyota yako labda iko kwenye hiyo hiyo rangi yako. Ushasikia? Yule msichana akashangaa, yani kuendelea nini? Kaambia siwezi kudanganya nikae hapa niseme tuweza kuendelea na nimepatana na mtu ambaye kwenye akili yangu na roho yangu mi ningetaka mtu kama huyu. Mshasikia? Sasa ikabidi mahusiano yakayeyuka, yakayeyuka hapo hapo, msichana akatoka akaenda zake.
Yakayeyuka.
Sasa lakini yule mdada aliyechaguliwa sasa, ati ukisema ati ni rafiki, hata mi nitaondoka niende kwa sababu this is very awkward.
Unaambia ndo anapata vi allowance.
Mdada akasema bahati yangu ndo hii, nimelalia mlango wazi sasa ndo mimi ndo nimeingia hivi. Akakubali mahusiano sasa endelea na yule mzungu. Sasa according to yule mkaka alikuwa anapeana story, akasema wamenieka mahali pabaya kwa sababu yuanikasirikia kwa nini sijaacha urafiki na yule aliyechaguliwa.
Urafiki na yule mnyang'anyi.
Ushasikia? Na yule mnyang'anyi. Yani kivipi tena? Mimi wote ni marafiki zangu. Siwezi, mimi sikuwa kwenye hiyo story. Kwa nini muniambie nianze kuchagua nataka kwenda upande gani? Sasa kijiallowance cha 80K mwanangu kimeenda kwa mwanadada kule. Yule ameachwa na machungu, hana mume, hana allowance, hana rafiki. Ushasikia? Yani ameachwa, yani ile situation alikuwa nayo. I hope zile 80K kama mshahara alikuwa alifanya my investments, biashara vinini vinini.
Sasa hapa mambo ni matatu.
Ehe, niambie mambo ni ehe. Sasa ngoja kabla uniambie mambo matatu. Swali kabla uanze hapo. Swali langu ni nani mwenye makosa pale?
Ndio sasa umeuliza swali, mimi ndo nina majibu haya dada.
Ehe, matatu. Ehe.
Hapa. Cha kwanza. Mnaona mambo tunazungumzia kila siku, kwenda kuropokwa unavofanyiwagwa na mtu wako kwa swahiba. Kwa sababu you see, kama mimi napigwa Sendwave 80,000 alafu naja kukwambia mimi mwenyewe kwetu yani tuna matatizo ya pesa na kupigia hesabu afu nasema mimi sasa hivi nikiangukia tu mzungu amwe kunipiga kama ka 80 hata ka 20 hata ka 10 hata ka 5 hata 5 iko sawa, mimi naondoka.
Namba moja. Kweli. Hata kwa 20. Alikuwa hapati. Alikuwa hapati.
Haya, opportunity imejileta. Wewe every day unaniambia vile sijui my man this, my man ananispoil, my man ananitumia 80,000 750 USD napokea sijui nini. Ehe, huyo mzungu akija kuniambia wewe mimi nakutaka, nitakataa. Na unajua kwetu tuna shida. Kosa la kwanza hapo, that is where that lady kusema mambo yenyu kwa maswahiba. Kitu cha pili, huyu rafiki hapo hakuna, so rafiki yule, so rafiki.
Sio rafiki. Kwa sababu yani labda alikuwa na wivu na wewe kwa kitambo. Yani yeye umemwambia, oh, mimi nilipata mtu jeshi, mzungu jeshi.
Wasema pole pole.
Sasa hiyo asema, afadhali ingekuwa mimi. Ingekuwa mimi.
Sasa utajuaje pengine alimwenda kwa uchawi?
Hata hiyo namba 2.
Alimwenda kwa karuma akasema huo mzungu akiniona apagawishwe. Huo mzungu akiniona iwe mimi.
Pagawisho nakwambia na melanin.
Huo mzungu akiniona asichoke.
Hello.
Alafu kitu cha tatu, huyu mwenye dada mzungu sasa OG. OG.
OG girlfriend.
OG girlfriend alimdharau yule rafiki yake. Wajua ile
Kwa sababu you are not a threat. Wacha mimi nikupeleke tu, kwani kutafanyika nini?
Never underestimate
Ime kabisa.
your opponent. Never. Yani usiwe kumwangalia mtu hivyo afu usema yule unajua yule maybe yeye alikuwa anajiona light skin, akajiona mrembo, alikuwa anajiona kwamba mimi ndo nimefika. Sasa kumwambia yule rafiki yake, wewe Suzi njoo twende.
Suzi.
Anambia twende.
Suzi ameenda kusunza kule Kasunza.
Akajua Suzi yule mzungu wangu hawezi kumpenda.
Halo.
Kumbe
Alikuwa amemvizia kutoka kitambo.
mzungu ndo kwa Suzi ndo mwanzo ndo mwisho, hapa ndipo.
Jamani.
My God.
Mapenzi shakolea. Na ndo hivyo.
What?
Alafu tena sasa finally yule mzungu pia, in fact huyu wa OG girlfriend ashukuru, manake yule si mtu.
Si mtu.
Yule si mtu.
Yaani hujui umeepuka na mangapi. Inaweza kuwa saa hiyo kile ki 80K cha kuuma na mapenzi yanakuuma, lakini baada ya miaka 2 utashukuru.
Utashukuru.
Kwa nini yule, utashukuru vile yule mtu alikuacha. Huwezi kujua huyu msichana atapitia mangapi.
Tusema tu Mwenyezi Mungu uliniepusha
Na wajua alikufanya hivyo saa ile uko nchi yenu. Sasa akikupeleka huko
uko nje. Ni kweli. Ni kweli dadangu, ni kweli.
Kwa hivyo zingatia hayo. Weza kukuuma lakini
Huyo si mtu. In fact hii point ya mwisho ndio iwe ya kwanza. Huyo si mtu. Wewe shukuru, piga dua zako, ambia Mungu wako asante, umeniondolea kitu, because kama mtu hapo hapo hata ana haya.
Huyo si mtu kweli. Nasikia na sasa mimi nilikuwa nasikia according to story pale nilikuwa mabampi anakuja lakini mimi niko hapo.
According to story.
Yule kijana alisema pale pale kwenye ile lunch.
Kamwambia I like your friend.
Bas.
Jenga sana.
Kamwambia sasa wewe you've been dismissed. You need to go back to your country, to your people. I have a new girlfriend now.
Huyo si mtu. Huyo si mtu. Na hata huyo king'ang'anyi huyo wa kunyang'anyana pia yeye chake kiko motoni. Kuna mwingine hota, daka, swita, tina atatokea na pia wewe utaachwa hapo hapo on the spot.
Kabisa. Hivi akaenda Sudani mwanangu, si utaachwa?
Utaachwa dakika hiyo, hata mtu atafikiria mara mbili akwambia.
Utaachwa kule, warembo wamejaa American height mwanangu.
Atakuona tu aseme bye.
Ma model.
We cheers.
Alafu unajiona wewe. Haya sasa, lakini kama umechaguliwa na unasema hutaki kufanya kitu nacho kwa sababu it might not last long.
It's not lasting long. Mwanzo kama hiyo haifiki popote.
We.
Hizo ni zile zinaenda zinaenda alafu mwisho mpwanga.
Mungu wangu.
Kiallowance kinakatwa tu dakika moja ntipa.
Haya, advice ndio hiyo, mshaambiwa na Mkamburi na mimi I have seconded.
Naomba jipange.
Kama ni wewe tuambie hapo kwenye comment section. Kama ni wewe ungekuwa umefanyiwa hivyo, ungefanyaje? Na ni nani mwenye makosa? Kwa hivyo zingatia hayo.
Haya. Maswali mawili. Kama ni wewe ungefanyiwa hivyo, ungefanyaje? Na hapa kwenye hii scenario nani wa kulaumiwa ama mwenye kosa nani?
Kabisa, mwenye makosa ni nani?
Sound off hapo kwenye comment section. Alafu tafadhali tufuatilie kwenye mitandao yetu yote ya kijamii, Swahili Dishes
Podcast.
Tunapatikana Instagram, X, TikTok, Spotify,
Spotify, Apple Podcast. Kwa kwengine nendeni mtafute wenyewe.
TikTok.
TikTok tushasema wewe nawe.
Hatujasema TikTok. Tumesema TikTok. Tumesema Instagram, Facebook.
Tushasema. Facebook.
Hizo zote. Here, there, everywhere.
Everywhere.
Alafu hii video fanya kulike, itatusaidia pakubwa. So, asante kwa kuwatch. Make sure you share. Kizuri usile peke yako. Alafu tukutane tena next episode na tunasema vibe kama yote.
Vibe kama lote.